Mheshimiwa Mama Janet Magufuli pamoja na familia, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa mababa askofu na wachungaji wetu hasa mlioongoza misa za leo, Mheshimiwa Mufti, viongozi wote wa dini ambao tuko pamoja, waombolezaji wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya bunge na waheshimiwa wabunge wote wengine wakiwepo hapa kutoa salamu za pole na za rambirambi, kwanza kwa familia, kipekee kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu na kwa Watanzania wote kwa jambo hili kubwa ambalo limetukuta la kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa. Mheshimiwa Magufuli alikuwa mbunge wa Biharamulo Mashariki na baadaye akawa mbunge wa Chato bungeni Dodoma kwa miaka 20, na baadaye amekuwa rais akiwa ni sehemu ya bunge kwa miaka takriban 6. Kwa hiyo bungeni Dodoma palikuwa ni nyumbani kwake. Alifanya kazi nyingi na fursa mbalimbali nyingi amezipata kupitia bungeni Dodoma. Tunasimama na Watanzania wote kusikitika na kutoa pole nyingi sana, lakini kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kipekee sisi bunge tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ushirikiano wa kila aina. Tutasimama naye kwa kila ambalo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba anafanikiwa na nchi yetu inafanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Nitumie nafasi hii kumkaribisha bungeni. Pale ndipo ataweza kuzungumza na Watanzania wote katika hotuba ambayo tutamuomba ipange kwa siku ambayo ataona inafaa. Kwa Watanzania wote, kwa kuwa leo ni ibada, na mimi niwaachie neno la Isaya 41:10. Tunaambiwa msiogope. Mungu anasema msiogope, kwa vile yeye Mungu yu pamoja nasi. Mungu anatuambia tusifadhaike, kwa maana yeye Mungu wetu atatutia nguvu. Mungu wetu anasema naam, nitawasaidia, nitawashika kwa mkono wangu wa kuume. Hakika Bwana hatatuacha. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.